Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Basi naomba tukae. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Bwana bariki sana. Unajua mara nyingi sana vile ambavyo unamwendea mtu na maswali unayouliza yanazungumza ni kitu gani unachokitaka. Yaani unapomuuliza mtu au unapomwendea mtu, wewe ambaye umemwendea huko na shida, yale unayoyaongea, maswali unayoyaongea yanamfanya ajue kwamba wewe una shida gani. Bwana bariki sana. Kwa sababu hapa wanamwendea Bwana Yesu Kristo, maana yake wanamwendea Mungu aliyefanyika mwili, neno la Mungu. Amen. Amen. Ili waweze kujua namna tunategemea, kwa sababu hawa Mafarisayo ni wachungaji. Mafarisayo maana yake ni wachungaji. Mafarisayo ni wachungaji. Sasa hawa wachungaji wanapomwendea Mungu, tungetegemea waulize swali la kusema watu wataishi vizuri namna gani kwenye nyumba zao, watu kwenye ndoa, ili mtu aweze kudumu muda mrefu, aishi namna gani na afanyeje ili ndoa iwe nzuri, ipendeze. Jamani, Mungu wewe sasa umepatikana hapa, tuambie hii ndoa iwe nzuri na ipendeze na watu waishi vizuri, inatakiwa kufanya namna gani? Si ndio swali jamani? Wasikia swali lao? Umewasikia swali lao? Mtu afanyeje ili amwache? Yaani utusaidie. Shida ambayo tuko nayo sasa, hasa inayotusumbua ni namna ya kufanyaje? Namna ya kuwaacha. Hatuna shida ya kwamba tuishije nao vizuri, tujenge nyumba nzuri. Nyumba nzuri, I don't know, I don't mean the building. Nyumba nzuri manake unyumba mzuri, mtamu, tuishi vizuri, si ndio? Tuitegemea watumishi wa Mungu akimwendea Mungu. Si ni swali la kuuliza hilo? Ili Mungu awaeleze namna gani wanaweza, amen, kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu waishi vizuri kwenye nyumba zao. Amen. Tukiamini kwamba hayo ni mafundisho ya muhimu sana kwa ajili ya kanisa zao, kwa ajili ya watu wao, kwa ajili ya makusanyiko yao, kwa ajili ya watu wao. Bwana bariki sana. Hawana haja na hiyo. Hawana haja. Tufanyeje? Kwa sababu ujue hapo mtu anauliza kile kinachomkula, sio? Si ndicho anachokiuliza? Ujue hapo kule nyumbani anatafuta namna ya kufanyaje? Namna ya kumwacha. Sasa mipangilio na taratibu, amen, ndiye anatafuta amwache namna gani kwa salama. Bwana bariki sana. Sasa sisi hapa tuko mahali hapa kuunganisha. Amen. Ila wale wanauliza namna ya chana, hao jamaa wanasumbua hawa. Bwana bariki sana. Sasa nitaka tusome hii mistari kidogo. Sasa nasema hapa ndugu, kwenye hebu twende kidogo hapo. Mstari wa 4 utakuwa sasa.
Mstari wa 4. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema,
Bwana abariki sana. Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Amen. Bwana abariki sana. Ninyi mnauliza habari namna ya kufanya nini? Ya kuachana. Lakini yeye aliwaumba mtu mume na mtu mke pamoja. Bwana abariki sana. Hebu twende.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Bwana abariki sana. Mtu atamwacha mamae na baba yake, atamwacha. Amen. Physically huku unachokiona mara nyingi sana Sio mara nyingi, mara zote. Mara zote ni mwanamke anaacha familia yake anakuja kwa mwanaume. Haiko hivyo? Lakini maandiko hayajasema hivyo. Maandiko hayajasema hivyo. Maandiko yamesema kwamba mwanamume ndiye anatakiwa awaache wazazi wake aambatane na sio mke. Bwana bariki sana. Mbona huku haiko vile? Hapo pana shida gani hapo? Amen. Bwana bariki sana. Sasa ili neno hili unaloliona, hii Biblia unayoiona, can I get the Bible, the black one? Bwana bariki sana. Hii Biblia unayoiona, mnaona tuko sawa, tuko salama jamani? Mnisikilize sasa. Msiposikiliza mtakaa sana hapa. Kwa sababu itabidi mpaka nimalize nione kama mmenielewa. Kwa hiyo mnisikilize ili tuondoke haraka. Amen. It's not even black. Bwana bariki sana. Sasa hii Biblia mnavyoiona hivi, maneno yote mnayoona kwenye Agano la Kale ni kivuli cha maneno yaliyo katika Agano Jipya. Amen. Hii Biblia yako unavyoiona katikati hapa ina Agano Jipya na Agano la Kale. Sasa hii Agano la Kale, mambo yote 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 unayoona yameandikwa kule yamewakilishwa katika Agano Jipya. Agano Jipya si chochote isipokuwa ni ufunuo wa kile ambacho kilikuwa katika Agano la Kale. Bwana bariki sana. Amen. Yale ambayo unayaona katika Agano la Kale, kama unasoma Biblia yako au unakuwa kwenye imani ya neno la Mungu, unakuta kwamba yale ambayo yanafanyika kwenye kanisa lako hayana kivuli chochote kwenye Agano la Kale. Ujiulize mara mbili, pana shida hapo. Kwa sababu huyu Kristo mwenyewe, nasema Kristo ni Yehova wa Agano la Kale. Amen. Ni vizuri kwamba kwenye kanisa lako wamuongelee Kristo. Huyo Kristo mwenyewe ni Yehova wa Agano la Kale. Huyo Kristo akiongelewa akawa kama kinyago fulani ambacho hakifanani na Yehova, ujue hapo pahali ulipo pako shida kidogo. Kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Au unaosikia makuhani, makuhani kwenye Agano la Kale ndio wachungaji kwenye Agano Jipya. Ukisikia hekalu, ile hekalu ya Agano la Kale ndio kanisa hii hapa. Unaweza kusema amina. Bwana bariki sana. Sasa ukisikia Adamu, kuna Adamu wa Agano la Kale aliyeumbwa katika bustani ya Edeni, kuna Adamu wa pili ni Bwana Yesu Kristo. Ni sawa wapendwa? Sasa unasikia hapa anasema mume ndiye anayemwacha. Sasa utaiangalia mbona haijakaa sawa? Kwa sababu najua anayepaswa kuacha ni nani? Ni mke. Iko hivi. Bwana bariki sana. Kwenye Agano Jipya tunaona, amen. Kwenye Agano Jipya tunaona, haleluya, haleluya. Kwenye Agano Jipya tunaona wakati mwana anatafuta mke anamwacha baba mbinguni. Mwana amemwacha baba mbinguni akaja duniani kutafuta mke. Amen. Inabidi umwache baba uje utafute mke. Amen. Bwana bariki sana. Na huyu mwana anapomwacha baba mbinguni anatafuta mke na kuona kila kitu hapa hapa. Apeleki mbinguni hapa hapa. Bwana bariki sana. Amen. Hiyo ni moja. Na nakupa na nyingine. Siachie hiyo. Bwana bariki sana. Inatakiwa mume ndiye amwache baba kwa sababu hii nyingine ya kimaandiko, very scriptural. Very scriptural ya kimaandiko. Bwana bariki sana. Mchungaji Javani, Mungu akubariki. Ya kimaandiko sana. Kulingana na umesikia anasema hivi tangu mwanzo. Kwa hiyo inabidi twende wapi? Mwanzo. Amen. Tangu mwanzo tunaona Mungu alimuumba Adamu mmoja. Alimuumba mtu huyu anaitwa nani?
Ndani alikuwa mume na ndani alikuwa mke. Lakini watu wote tuseme amina. Bwana awabariki sana. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Nakupenda sana. Karibu sana. Bwana abariki sana. Is my friend. Kwani kuwa na rafiki ni vibaya? Na wewe si unao? Bwana abariki sana. Sasa Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba mume na mke, aliumba mume na mke. Sasa hii nataka maelezo, msije mkaletea hatari. Umeelewa? Mume na mke ilimaanisha kiroho, roho zao, sio miili. Sio mkaleta hatari. Sio kufanya ajali. Alimuumba mume na mke roho, yani Adamu alikuwa na roho ya kike ndani, alafu ana roho ya kiume ndani. Usiende kwenye mwili eh? Bwana bariki sana. Amen. Sasa Adamu alipotaka kuoa, amen, yeye ilibidi aondoke aende sehemu amtoe mke wake. Mke anatoka ndani ya mwanamume. Mke kimaandiko anatoka ndani ya mwanamume. Kwa hiyo maandiko yamesema mume atoke pale nyumbani kwao, asimtolee huyo mke kwa baba yake, kwa sababu baba yake ana mke wake. Babake si ana mke wake, ana familia yake. Asiweke familia nyingine mle ndani, atoke aende. Alafu huyo mke ambaye yuko ndani yake amtoe kule, aanze familia yake na yeye. Imekaa sawa? Bwana bariki sana. Hebu twende, hebu twende. Tunateremka kidogo na maandiko. Hebu twende kidogo.
Mstari wa 6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Hapo umesikia vizuri eh? Wadada amesikia vizuri hapo? Wamama. Bwana bariki sana. Aliyewaunganisha nani? Mwanadamu asiwatenganishe. Maana yake kusema kuna wengine wanaunganishwa na wanadamu. Kwa hiyo walinganishwa na wanadamu, ruksa unaweza ukatenganisha kwa sababu hawajaungana. Wale hawajaungana. Kimsingi hawajaungana. Hata unasikia wengine wanasema sisi tunaishi tu. Kwa hiyo wanaishi tu hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakawepo pamoja au wasiwepo pamoja, kuna maneno. Lakini aliyowaunganisha Mungu usiweke hapo mkono. Amen. Na kama hiki ambacho kinafanyika hapa kina ushahidi wa kuunganishwa na Mungu, usiingize huko mkono. Utakuja ukata bure mkono wako. Amen. Okay, let's go.
Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Si unaona wao kitu wanatafuta? Si kutoka mwanzo eh? Ni kuunganisha. Namna nzuri. Sio namna nzuri ya kuishi pamoja. Namna nzuri ya kuachana. Kwa nini unajua? Nitakuja kuzungumza kidogo hapo. Mungu anisaidie. Bwana bariki sana. Kwa sababu watu wanaoaga vibaya. Naoa vibaya. Ngoja niongoje kidogo. Twende.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Basi tuache hapo. Amesema tangu, kwa hiyo twende mwanzo. Yesu amesema tangu nini? Tuna kitabu kinaitwa Mwanzo. Ile kitabu cha Mwanzo kile ndio kitabu kinaitwa seed chapter. Yaani chenyewe ni kitabu cha mbegu. Yaani kila kitu unachokiona kilikuwa kuanzia mwanzo. Bwana awabariki. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja? Yaani kitabu cha Mwanzo, mambo yote unayoyaona leo, hata ukiona mwembe pale, ujue ulianzia mwanzo. Chochote unachokiona kimeanzia mwanzo. Hata hii ndoa ambayo ilianzia mwanzo. Kwa hiyo kuielewa ndoa inabidi kwenda mwanzo. Amesema tangu nini? Haikuwa hivyo. Twende kwenye mwanzo tuone ndoa imeanzaje. Amen. Alafu inatakiwa uchukue na wewe ndoa yako uipachike mle ingie. Ingie mle kwenye mwanzo. Kama haingii ujue kuna shida.
Kama sio leo itakuletea kesho. Ipachike ingie mle. Ifiti. Amen. Twende 1:26. Mwanzo. Tuanzie hapo. 1:26. Alafu tufanye chap chap chap, muda wenyewe si rafiki sana. Umeshatuacha.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Bwana awabariki sana. Nataka hapo kidogo hapo. Tuko pamoja jamani kanisa eh? Tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Bwana abariki sana. Huyu mtu huyu ambaye Mungu alimuumba, aliumba kwa mfano wetu. Sasa hilo neno mfano ni Kiswahili, lakini kwenye lugha za kale, neno lile sio lile neno lile. Ile limelegea sana. Ni kule inaitwa image. Manake taswira. Sasa wapendwa, taswira manake ni kusema kile chochote unachokiona huku ndivyo kilivyo huku, taswira. Haleluya! Taswira manake kila kitu unachokiona mtu yuko ndivyo Mungu alivyo. Yaani taswira manake ukimwona kwenye namna ya mwili yuko vile, kwenye namna ya roho, kwa namna ya maisha yuko vile vile. Mungu ni mtu. Hiyo ngumu kumeza eh? Sasa ndio maandiko, Mungu ni mtu. Anajua ndugu, mkubwa sana, mkubwa kama tembo au mkubwa kama kifaru. Kama ukubwa ule unafanana na nini? Yaani wewe weka ule ukubwa ukimaliza afanane na mtu. Yaani mkubwa, mkubwa, mkubwa sawa. Ila mwisho ya ukubwa ule awe sawa na mtu. Kama hatafanana na mtu huyo ni sio mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni mtu. Unasema ha? Unalithibitishaje? Nalithibitisha kwa sababu siku moja alitoka kule mbinguni akafanyika mwili duniani, akawa mtu. Akaitwa Bwana Yesu Kristo, ni mtu yule. Ndugu, unasema hii, usiseme hivi. Tusemeje sasa? Amen. Unajua usiogope kuamini maandiko, kwa sababu maandiko si ya kwako, ni ya Mungu. Amen. Maandiko huwa yanaaminiwa. Bwana bariki sana. Alright. Sasa kama Mungu ni mtu, tunaona kabisa kabisa kwamba alimuumba mtu kwa mfano wake, anafanana naye. Kwa hiyo mtu anafanana naye katika mambo yote. Ndio maana hapa ningekwambia unapokuwa na imani ya kusema Mungu ana nafsi tatu, inabidi na wewe uwe nazo tatu na wewe. Si unasemaga hiyo? Ana nafsi tatu na wewe uwe nazo. Mimi na moja. Kwa hiyo Mungu ndio kinyago eh? Kwa sababu Mungu anafanana na wewe. Wewe una nafsi moja na yeye ana nafsi moja. Wewe ukiwa na nafsi tatu tunakuwa jini, tunakuwa jini. Unakuwa jini. Yaani kuna watu watatu wana fikra tofauti kwa sababu nafsi ni utu. Amen. Kila mtu anafikiri ya kwake, watatu wako ndani ya ni jini. Kwa hiyo wewe una moja ila Mungu ndio jini. Amen. Mungu akamuumba mtu kwa taswira yake. Kama Mungu alivyo ndivyo mtu alivyo. Amen. Sasa baada ya kumuumba vile, amen, huyu mtu alikuwa katika hali ya roho. Baadaye naomba 2:7, 2:7, naomba 2:7. 2:7.
Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mmesikia eh? Kwenye Mwanzo 1:26 akaumba, lakini kwenye 2:7 akafanya. Sasa kuna tofauti ya kuumba na kufanya. Kuumba na kufanya. Kuumba naumba kwa neno. Vitu vyote unavyoviona viliumbwa kwa neno. Kwa hiyo mtu wa Mwanzo 1:26 aliumbwa kwa neno. Lakini huyu hakuumbwa kwa neno, alifanywa. Kufanywa ni kama kutengeneza. Kutengeneza, kufinyanga. Amen. Huyu mtu wa Mwanzo 1:6, ndio maana unaweza saa nyingine kama hujajua Biblia yako vizuri ukadhani Mungu aliumba watu wawili tofauti hapa, kwa sababu huyu huko hapa. Hapana, ni mtu huyu mmoja. Wa mwanzo aliumba roho, Wa pili akafinyanga udongo. Udongo wenyewe ndio uliokaa hapa, ndio udongo huu. Fahamu vizuri basi. Fahamu vizuri, nateremka hapa. Wewe sio udongo. Hata ukijidanganya, jidanganye hivyo, lakini mwisho unakuja kuona wewe sio udongo. Wewe uko ndani ya huu udongo. Wewe sio udongo. Huu udongo huu umevaa, umetoka kwenye mavumbi. Na Biblia imesema mavumbini, wewe haurudi kwenye mavumbi. Hata unaposema mama yangu, baba yangu, mama yangu, mama yangu, baba yangu. Alizaa nini? Alizaa dongo. Na utaona wazazi wakati dongo lao linaanguka, mahali kokote likapoanguka, wanasema tunadai dongo, leta dongo hapa. Na kesi mahakamani atashinda kokote kwa sababu ya dongo yake. Sheria inamlinda. Lakini unasikia anasema roho ile imeenda wapi? Anaulizaka. Yaani hana habari. Iende iendako huko, hana habari. Dongo langu liko, na sheria inamlinda. Sheria za nchi zote zinalinda kila mtu apate dongo lake. Sasa wewe au kutoka ndani ya tumbo la mama yako, ulitoka kwa Mungu. Dongo linapoanguka, wewe unakwenda kukutana na muumba wako. Amen. Huko mbele za Mungu utakwenda kuhukumiwa kwa yale uliyofanya ukiwa kwenye hii dongo. Ndio maana ukiwa na hekima na busara, usikubali kushawishiwa na dongo kufanya mambo. Kwa sababu ile dongo itakuacha solemba. Yaani sole unabaki mwenyewe, unakwenda kujibu mambo ambayo ulishawishiwa na dongo. Wewe umemwacha mke wako unaenda kwa huyu unakoendaga. Si unajua unakoendaga? Si unajua wewe mwenyewe. Unachokipeleka kule ni nini? Si dongo. Kinachokushawishi dongo linasema sitosheki na huyu, nataka nipate ladha nyingine. Wenyewe wanasema ladha. Anataka ladha ni roho. Roho anafanyaga yale. Dongo inasema nataka ladha nyingine. Unasikiliza ladha ya maneno ya dongo, unaenda kufanya hayo mambo. Wakati wa kujibu mambo hayo dongo halipo. Utajibu wakati dongo halipo. Mama, unanisikia? Unisikiza kama mnaamini. Haya ni maneno ya Mungu Bwana. Hayo mambo unayofanya ushamueleza mke wako, mume wako. Si umeficha, hutaki kusema. Sasa hutaki kusema, dongo linakushawishi unafanya. Siku ya kujibu dongo halipo. Dongo linarudi hapa chini hapa, unaenda kujibu kwa Mungu mambo uliyoshawishiwa na dongo. Ingefaa kuwa na busara eh? Hata mtu anayekushawishi, unajua ukishawishiwa ukafanya kitu, mtu anaangalia na mtu aliyekushawishi, alafu akimwangalia mtu aliyekushawishi anapima akili zako. Hivi huyu ulimsikilizaje? Unajua watu siko hivi eh? Yaani mtu afanya kitu cha ovyo ovyo hivi. Ukishakufanya kitu cha ovyo ovyo anasema ni nini? Na aliniambia fulani fulani fulani. Mtu anakuja kumwangalia fulani. Hivi ulimsikilizaje huyu? Mtu wa ovyo kama mpaka ukafanya hiki. Si mtu anakudharau. Sasa akudharau zaidi ya kile ulichofanya, anakudharau kwa yule msikiliza. Hivyo vitu unavyofanya unasikiliza dongo, unajua una hekima yenyewe ya kawaida hauna. Amen. Kwa sababu unasikiliza funza. Yaani sio baada ya muda hiki nakuwa ni hivi. Unajua hapa tulipo hapa tumevaa funza baada ya muda fulani. Hapa ni suti kabisa kama suti kali, wanasema suti kali. Suti kali, kuna neno wanasema suti kali eh? Vijana ni suti kali eh? Pamba kali. Hii pamba kali anavaa roho, sio? Dongo. Kwa hiyo pamba kali nani basi eh? Yaani hapa natishia watu hawalali eh? Lakini hiki kitu ambacho umevalisha vile, amen. Wanasayansi Marekani Walikichambua kuona kama wakitoa madini humu, ile madini watakayoyatoa yanaweza kuwa na gharama ya kiasi gani. Wanasayansi walipima, kwa sababu jua hiki sehemu kubwa ni maji, almost 90%. Kwa hiyo maji unajua si gharama yake ndogo. Maji si maji step, maji ndoo si ndoo shilingi 100. Sasa wakatoa hayo maji, wakatoa hayo maji. Unisikize basi. Usikize haya maneno. Wakatoa yale maji, afu wakatoa vikabaki vitu vile ambavyo vinaweza vikaingia kwenye soko vikauzwa, ikapatikana thamani. Thamani yake ilipatikana kwa Marekani, kwa dola za Kimarekani senti 85 zilipatikana, yani senti 85 kwa dola ya kwa shilingi ni ngapi? Sawa. Kwa ni dola, kuna biashara hapo mnajua wa jamani. Senti 85 ni 2500. Sasa nikwambie hichi kijamaa hiki kinachokushawishi hivi kina thamani kuliko shati yako. Shati yako ina thamani ukizidi. Ni senti 85 ambayo ni shilingi 2000 na ngapi? Ndio umevaa hii. Yaani unachukua koti kama hivi hapa koti yangu hii. Ina hela kidogo, mnaonaje baba? Ina hela kidogo hata ukiangalia, si unaiona baba? Amen. Sasa hii hapa ina thamani. Hii dongo nimevika dongo. Lakini hii hapa ina thamani kuliko dongo. Mimi sikubali dongo linishawishi kwa mambo yasiyofaa. Sitakubali. Naomba usikubali dongo likushawishi. Halina thamani yoyote. Bwana awabariki sana. Sasa kuna kufanya, kuna kuumba. Hii Mwanzo 2:7 akaumba mtu wa dongo. Amen. Ndio dongo hizi tulizo nini? Tulizovaa. Amen. Sasa huu mwili huu dongo huu, mwili huu na mwili wa punda na mwili wa tembo na ni mwili sawa sawa. Ndio maana simba anakukulaga tu. Anapokula sungura na wewe anafanya nini? Ni kitoweo kile kile. Mbona kwako hauogopi kwa sababu wa mtu? Sana ni dongo, ni kitu kile kile. Amen. Sasa nipe picha hapa kidogo nikuletee hii jambo. Amen. Sasa huyu mtu wa Mwanzo 2:7 ambayo sasa akawa Adamu, ambaye alikuwa ndani yuko mwanamke na roho yake yuko mwanamke na mwanaume. Amen. Nataka sasa hapa unisomee 2 hiyo hiyo, mbili, ulisoma 2, 2 hiyo hiyo unisomee 16. Sikiza baba. Msikize lakini jamani. Mngependa kusikia eh? Msikie sasa.
Mwanzo 2:16
15, anza 15.
15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Umeelewa hapo wapendwa eh? Huyu mtu wa Mwanzo 1:26 asingemweka kwenye bustani ya Edeni ailime kwa sababu ana dongo. Najua ana nini? Ana mwili. Huyu ameshapata mwili akamweka katika bustani ya Edeni alime ardhi. Tuseme amina baba. Ni neno la Mungu, amina. Twende.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Haleluya. Mungu akamwagiza. Wakati naomba msikize hapa, kuna kitu nataka nikaseme baba. Kaingie hapo. Kaingie hapo. Hapa wakati Mungu anamwagiza yule mtu, huyo mwanamke hana mwili, yuko ndani ya mwili wa mwanaume. Ni sawa wapendwa? Hana mwili bado, yuko ndani ya mwili wa mwanaume. Mwanamke yupo lakini yuko ndani ya roho ya mwanaume. Na tumeambiwa sasa na Biblia iliyofunuliwa kwamba ile roho ya kiume, roho ya kike ilikuwa ndani yake. Sio kwamba roho ya kiume ilikuwa ndani ya roho ya kike. Hapana, hapana, hapana. Ni roho ya kike Ilikuwa ndani ya kiume. Alright, twende. Amesema kwamba okay. Hebu soma. Okay, twende haraka kidogo.
Bwana Mungu akasema.
Akamwagiza, sio umesema akamwagiza eh? Kwa hiyo umejua aliyeagizwa na Mungu sio mwanamke. Aliyeagizwa na Mungu ni mwanaume. Aliyekuwa na masikio ya kusikia alikuwa ni mwanaume. Mwanamke alikuwa hajatoka bado. Twende.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake.
Tumeona eh? Twende.
Akamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Soma vizuri. Soma vizuri.
Bwana Mungu akasema.
Iko huku, kumbe iko huku eh? Bwana Mungu akasema si vema mtu akae peke yake. Alikuwa hajafanya bado. Ni sawa? Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu sasa anamuona huyu mtu amekamilika lakini yuko peke yake. Hapo sasa naomba unisikize vizuri. Viumbe vyote, tembo, swala, punda, nyani, wewe tama majina unayotaka. Mungu alichipusha cha kiume kutoka kwenye ardhi na akachipusha cha kike kutoka kwenye ardhi. Akuvilaza usingizi ili atoe cha kike. Lakini hiyo uielewe vizuri eh? Bora na yeye kakaa sawa. Kwa sababu utaiona huku unavyohitajika hapa. Amen. Viumbe vyote, tembo wa kike alitoka na tembo wa kiume akatoka. Kila kimoja kilitoka kimejitee. Kwa hiyo viumbe vingine vyote havina ndoa. Lakini useme amina. Viumbe vyote, tembo hana ndoa, mbwa hana ndoa, sungura hana ndoa. Chochote cha kike ni halali yake. Narudia tena. Mnyama yeyote ana ndoa. Natoa hii shati. Hebu nimalizie hii. Naweza nikamalizia hapa basi. Mnyama ana ndoa. Tutateremka hapo chini utaona kwamba ni mtu kwa mfano wa Mungu ambaye alimlaza usingizi ili amtolee mke wake ndani yake. Sio mnyama. Mnyama hana ndoa. Utaona kama simba wako wengi pale au punda wako wengi, nyati wako wengi, wanapigana kwa sababu ya jike moja. Kwa sababu kila mmoja ana haki sawa na mwingine. Kila mmoja ana haki sawa. Kwa nini wewe nsiwe mimi? Sasa mimi nakuuliza wewe, si ujiweke kwenye kipimo? Nataka hapa uondoke na kipimo chako. Wewe ni mtu au mnyama? Maisha yako, maisha yako, maisha yako. Wewe ni mtu au mnyama? Si unajua unavyoishi? Hauna mume. Kila yeyote anayepita unataka. Wewe si mnyama wewe? Kwa sababu mke huyu Adamu tutasoma hapo. Huyu Adamu alilazwa usingizi. Akatolewa ubavu wake. Alafu usikie vizuri, hakutoa kichwa, hakutoa mguu. Usikize vizuri Biblia. Mnasomewa Biblia vibaya. Alitoa ubavu. Kichwa kilibaki, alitoa ubavu. Akamtengenezea mke. Na mke huyo akasema ni damu ya damu yangu, ni nyama ya nyama yangu, ni mfupa wa mfupa wangu. That is to say, ukichukua daktari akatia pima yake ile nini, test yake ya damu hapa, akatia test ya damu hapa, damu ya mke inaleta damu, damu ya mume inaleta damu. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Damu hii hapa ya mke ni Adamu, damu ya Adamu ni ya Adamu. Ni damu hii. Maandiko yaliyofunuliwa yanatuambia hivi, tabia huwa iko ndani ya damu.
Hayo si maumbile bwana, si maumbile hayo. Tabia iko ndani ya damu. Kwa hiyo tabia ya Hawa, kama nitamuita jina lake, ilikuwa sawa sawa kwa kila namna na Adamu. Na nyinyi vijana mnisikie, vijana nimsikie, vijana mnisikie, msilete makesi ya ovyo ovyo, ujinga ujinga. Wewe unapokwenda kuchagua unachaguaga nini?
Saidie Bwana. Amen.
Asilimia 99.9 wanachagua, nasema wanachaguaga vitu hivi: figa iwe namba 11 au 15 anavyoitaka. Figa namba ngapi? Anaiangalia, anaregister hiyo tiki. Anaangalia uso, aona kale kakumega, kakumetameta, kakuwakawaka, tumacho twa rangi ni, anaangalia, anatiki. Siku hizi wanaangalia na sehemu zingine huko. Siku hizi, zamani haikuwa, kwa sababu maumbile tuko nayo hayakuwepo zamani. Haujui hiyo, haujui. Angalia siku ya uhuru, Nyerere, siku ya uhuru, wakati Nyerere anapata uhuru hapo Mnazi Mmoja, uangalie watu waliokuwa pale, figa zao zinazofanana, alafu weke siku ya uhuru ya juzi, uangalie wanaofanya gwaride na waliokaa juu wanavyofanana, ndio utaelewa ninachokisema.
Amen.
Haya mashape maumba hatukuwa nayo, yametengenezwa.
Amina. Amina.
Na Biblia ilisema yatatengenezwa. Biblia imesema yatatengenezwa hivi kwa sababu kuna kusudi. Sasa ukisha pasisha vitu vyako unavyovitaka, kichingi ching kichingi kichingi ching kichingi, ukishaona imekubali, unafanya maamuzi yako. Unisikize, unisikize. Unafanyaga maamuzi yako hapo 99.9 mwili. Ukisha kumleta ndani siku mbili tatu, unataka tabia. Tabia yake, tabia gani sasa? Mtu amke asubuhi, tabia, alafu lugha yake, anaongea kama mwanaume. Hii tabia ulichagua? Katika kuchagua kwako ulisikiza anaongea kwa kibesi, hichi kibesi kimeanzia hapa kwenye uchumba, ukuona kisikia mawazo yako hayakifikiri, kwa sababu sio issue. Inakuja kuwa issue kikianza nyumbani. Nasema ukubali hali yako. Kubali hali yako. Usituletee kesi. Hicho ndicho ambacho umechagua. Kwa sababu mke, tunasema mke ni tabia, sio urembo. Mke ni tabia, na wewe hauna habari na tabia, hauna habari na kizazi chetu hawa vijana hana habari hata robo na tabia. Sisi wachungaji naona mabinti wazuri kabisa ambao wana tabia nzuri wanabaki kanisani. Kwa nini? Hajatokeza huku, hajatokeza huku, hajatokeza kule, hajatokeza kule. Ndio hiyo. Sasa ukiipeleka nyumbani ikakufanyia mambo, unalalamika nini? Si ndio ulioitaka wewe? Pambana na hali yako. Si umechagua mwenyewe? Unamlilia nani sasa? Ndugu Branham anasema, nimeshasema jina lake bwana. Hapa ni nyumbani kwake hapa. Hapa kwake. Mtu kwake si useme tu bwana. Bwana bariki sana. Amen, amen. Ndugu Branham anasema tabia ya mwanamke Inategemea vitu vitatu ambayo mara nyingi ni tabia ya kila mtu: malezi aliyolelewa. Umeelewa? Kwa mfano kama umeoa Muhaya anataka ndizi, usije ukasema kama ni dhambi. Hiyo sio dhambi ya kutubu. Yeye amelelewa na nini? Na ndizi. Ila kuna viambatanavyo na ndizi ambayo yuko navyo. Amelelewa navyo wapi? Kwenye wayani huko. Sasa nimesema tabia yangu mimi, na wewe weka ya kwako. Au sio? Kwa hiyo hizo tabia zitamtawala mwanamke unayekwenda kumuoa. Ni sawa eh? Ya pili, kitu kingine chenye nguvu. Hivyo vitu hivi ninavyosema vina nguvu kuliko yeye. Unajua Mwaya kupenda ndizi, mimi napenda ndizi, ndizi ina nguvu kuliko mimi. Yaani kila nikikaa naiwaza hata sijui inatoka wapi. Yaani nikiona kiroho kina, yaani ina nguvu kuliko mimi. Inanizidi nguvu. Yaani naongea vitu vinavyozidi nguvu mtu. Yaani chenyewe kinatoka kwenye mwili kinakulazimisha. Ndio ninachokiongea hicho. Ukisikia tabia, tabia ni kitu chenye nguvu kuzidi ambacho wewe huwezi. Amen. Ya pili ni damu yake ya ukoo wake. Damu. Damu. Si kuna damu eh? Damu ndani ya mtu ina nguvu kuliko yeye. Unaona kuna mtu anakuwa ni mwizi lakini anakuwa tajiri, lakini wizi anaendelea nao. Kwa sababu sio kusema anahitaji kujihifadhi, yani kuna kitu kinamwambia afanye nini? Aibe tu, aibe tu. Sasa unasema ndugu wewe, si wewe tajiri, ushakuwa tajiri hivi? Anambia sawa tu. Lakini nitampiga jamaa hela yule, atapiga tu. Yaani yeye kupiga ni maisha, yani ni kitu kiko ndani. Akihusiani kwamba yeye ni maskini au ukija kuifuata unakuta babake alikuwa mpigaji, babu mpigaji, unakuta hiyo. Sasa cha tatu kinahusiana na nyota za mbinguni ambazo sitaelezea. Sasa nimesema hapa kwamba ndugu Branham anasema njia ya kushinda mambo hayo sio kutawala mambo kwa nguvu. Njia ya kushinda mambo hayo ni kumpokea Roho Mtakatifu, ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuwa kiumbe ya kale yamepita, yamekuwa. Amen. Maana yake ni hivi, kumuingiza ndani yako mwenye nguvu, nguvu sana kuliko hivyo. Si habari ya nguvu hapa? Na si vina nguvu eh? Tafuta mwenye nguvu. Tafuta mwenye nguvu zaidi, ingiza ndani, vinapoa. Na ndivyo tunavyoona kwenye nyumba. Kwa sababu mnaoana na kutoka kwenye makona tofauti, mkiingia ndani kama huyu mwenye nguvu hayumo, lazima mtasuguana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Sasa hebu nimalize kwa sababu muda wetu sio rafiki sana. Tuweze kuendelea na mambo mengine. Isipokuwa ninaomba niongee tu na vijana wangu hapa. Bwana abariki sana. Niongee na watoto wangu hapa. Umesikia wale wa Mafarisayo kitu wanataka ni kuachana eh? Si umesikia eh? Kuachana. Tunaachanaje? Utaratibu wa kuandika nini? Talaka nini na nini? Yaani ndio mambo wanayotaka. Bwana abariki sana. Sasa sisi kwenye Ukristo hakuna kuachana. Narudia tena.
Mimi sijui inasemwaje huko, lakini kwenye Ukristo sisi hatuna kuachana. Kuna kukosana, kuna kugombana, kuna kukosana mambo na kila kitu, lakini nasuluhishwa na mnaendelea kuishi. Hakuna kuachana. Na sina maana kusema hakuna kukosana. Sijasema vile. Na nasema hivi, kama hamkosani kuna kitu ambacho hakiendeki. Kama unataka kuniambia kwamba hujawahi kukosana na mke wako, lakini kukosana kule kwa kufika kiwango cha kusema mimi naenda kwetu, kule sio kukosana, yule ni pepo shetani. Lakini kukosana kupo. Nasikia wanangu? Hapa mna kuwa hivi furaha furaha, lakini kukosana kupo. Kama mkikosana, Mungu ameweka njia za kusuluhishana na mkaishi. Amen. Kwa sababu kuachana, Biblia inasema kama ukimwacha mwanamke unamfanya kuwa mzinzi. Kwa sababu atakayemgusa yoyote anazini naye. Bwana bariki sana. Imesema, okay. Let's read this now. 32, 5:32. Hebu soma 5:32. Hiyo 5 32 sijui. Si soma sasa. Okay. Muda hatuna.
Mwanzo 5:32.
Mathayo 5:32. Mathayo 5:32 I think. Matthew, nafikiri. Okay. Aya.
Mathayo 5:32. Lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini.
Umesikia hapo eh? Labda ningeongea kidogo hapa ya uasherati. Kwenye Biblia kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi. Na kwenye makanisa yetu tunachanganya yote. Hapana. Uasherati unafanywa na binti akiwa kwa wazazi wake. Ule ndio uasherati. Umesikia vizuri eh? Uasherati ni binti anajichafua huko akiwa na wazazi wake. Na mimi nakuasa binti, usifanye jambo hilo. Usisubutu kufanya jambo hilo, unamletea aibu kubwa baba yako. Na kama uko na kanisa, unamletea aibu mchungaji wako. Kama uko na familia, unaletea aibu kubwa familia yako. Kwa sababu tendo hilo linaitwa hivi, kulala kwenye kitanda cha baba yako. Waze kama hujawa chizi mwenda wazimu, unafanya mambo kwenye kitanda ambacho ulizaliwa wewe. Usifanye jambo hilo. Neno la Mungu linakuasa usifanye jambo hilo. Kwa kuwa sisi sasa tumeamini ujumbe, haya mambo nyi waaminio wa ujumbe asa no, ambao ni Wakristo wenye ufunuo wa neno la Mungu. Fundisheni mabinti zenu wasifanye mambo hayo. Na ninyi mama, kama unacheka cheka tu na binti unacheka cheka, mwisho wa siku unakwenda kumpeleka kwa mume binti ambaye yuko ndani ya ujumbe huu hana chochote. Ninakwambia hata ukichukua mahali umeiba. Kwa sababu mahali inahusiana na kitu hicho ambacho kimekushinda. Si umeshindwa? Kama umeshindwa, umeshindwa sasa. Sasa unataka nini? Nyanya imeoza pale, si unapeleka dampo? Nyanya ikioza baba unapeleka dampo, biashara si hamna. Wewe unataka uuze upate hela. Si mwizi? Amina hamna, lakini neno la Mungu. Hata msipopiga amina, neno la Mungu inabaki ni Mungu amesema.
Uasherati ni kitu kibaya sana. Ndio maana kwenye Agano la Kale alikuwa anarudishwa nyumbani. Ndio umesikia hapa amesema hivi. Lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa, ina maana wakati anapokwenda anasema yuko safi, akikutwa hayuko safi anarudishwa na ndoa imeisha, na huyu jamaa ana haki ya kuoa tena. Unasema jambo ndogo hiyo?
Amen.
Hiyo unasema ndogo eh?
Amen.
Okay. Isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya mzinzi, na mtu akimwoa aliyeachwa azini. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kuacha Mungu akutaki kabisa. Naomba 7:10 namaliza na hiyo. Namaliza na 7:10 wa Korinto wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7:10. Nitamalizia hapo. Mungu awabariki. Vipi, maneno ni matamu? Wapi? Ni matamu hayo? Wapi? Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza. Umesikia? Wala hapo si mimi ila Bwana. Mke asimwache na mumewe. Mke asiachane, okay, na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae. Wewe kama umeoa nyumbani kwako na mke aliyeachwa, ujue utaenda kusema kwa Mungu. Wakati mambo yameisha hapa, wewe kwa Mungu una kesi. Una kesi ya kuoa mke wa mtu. Si uko hapa, si unajijua? Una kesi. Hiyo kesi hauna na yule. Hiyo kesi hiyo, unajua kuna kesi una na mtu. Kuna kesi ambazo uko na Mungu. Ogopa hiyo. Kwa sababu hiyo kesi hapa wewe unatamba. Tamba tu baba. Tamba baba, tamba. Si utamaliza? Ukimaliza sasa, ni kama nilivyowaambia, yule jamaa aliyekuwa anakushawishi kisha fanya nini? Kishaondoka. Sasa ndio unakaa kesi na mtu. Alafu yani baba, hiyo kitu ni mbaya sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie dada. Usiingie kwenye mambo ya namna hiyo na Mungu. Can you say amen? Mke asiachane na mumewe, lakini kama wameachana akae asiolewe na apatane na mumewe tena, na mume asimwache mkewe. Na mume, mwanamume usipende usifukuze mke wako. Mwanamume anayependa huyu mwanamume, huyu mwanamke anayesema mimi nitaondoka kwetu. Ujue kwenu ni wapi? Kwenu si ni hapa? Kwani wewe ulitoka wapi? Ya useme niingize huku. Maana kukuingiza huku maana yake ufe. Kwa sababu wewe ulitolewa huku ndio kaonekana. Sawa? Kuingizwa huku ndio haupo. Kwa hiyo unaposemaga kwamba kama yakiendelea hivi mimi nitaondoka, maana yake utaingia huku. Amen. Lakini mume, usiseme hii lugha ya kusema nitakufukuza, nitakufukuza. Usiseme hiyo lugha. Hiyo ni lugha mbaya, ni lugha ya walevi.
Amen.
Amen. Useme tutakaa tuyaongee, mkae muongee. Kama mna wachungaji, mnaenda kwa wachungaji. Kama mna watu wa wazee, mnaenda kwa wazee. Usipende jambo hili kwa sababu jinsi ilivyo. Bwana bariki sana. Wakati unapoona watoto wa mitaani wamejaa, hao watoto hawa ukiwauliza habari ya wazazi wao, watakupa story ya kusikitisha. Amen. Hata tukiongea habari ya mambo ya nchi, nchi ambayo unaona watoto wote, sehemu kubwa ya watoto wako mitaani, hiyo ni nchi na yenyewe na yeye inazama. Familia inazama, maisha yako sio kitu kizuri kufanya namna ile. Amen. Kama nilivyosema, kwa kuwa ulichagua hivyo ulivyochagua, ukubaliane sasa. Kubaliana sasa, mambo yaende. Bwana awabariki sana. Naomba tusimame.